Kama mimi hata saa hii, mimi hadi unapata mzazi wangu venye nimekwambia, babangu at least ako stable kidogo, but mamangu nako vibaya. Mamangu akiona tu nimepost video imepata 100,000 views, 400,000 views, ai, huyu kijana ako na pesa. Mi hadi ilibidi niliblock mamangu kidogo tu, at least nipate ile nini, nipumue kidogo, unaona? Juu ninaona akipiga nishike simu. Obinna, hebu ngoja, iko wapi simu yangu? Ngoja. Ama tunachelewa? Uko na haraka?
Ni sawa. No.
Ngoja, wacha ni unblock kidogo nimpigie. Usikie. Juu azin kuna kitu nataka uone.
Unampigia kwa nini? Okay.
Kitu sima content creators tunapitia, but hapo hapo nje wataona huyu jamaa ameng'ara, ako sawa nini. Hapo ndo unapata pia content creators wengi wanashikwa na depression.
Okay.
Unaona? Haya. So naona atanipigia na mimi ni yule msee ukinipigia na niko tuseme na thao kwa M-Pesa, uniombe so mbili, ni ngumu kukunyima juu nitabaki na hiyo guilt. Unaona? So naona mamangu atanipigia.
Unblock, unblock man.
Okay, let me call her. Mwana hadi nimeanza kufinya namba yake natetemeka juu hapa. Naweza omba ya kujaza gas.
Ila nimuongeleshe. So mama ako wapi?
Sijui kama ako Mombasa. Tuone kama
Anaitwa nani?
Mama Vindi, mwite tu Mama Vindi.
Ni watu wa Mombasa, anachukua muda kwenda kuchukua simu, usiwe na haraka.
Mako mbali.
Simu ipo sebuleni, mama imelala kwa mkeka chini ya mnazi.
Hiyo ni kama ako mbali na simu.
Saa simu yalia, simu yaita. Wacha nkatandike mkeka nkalale. Champigie tena. Sema simu yaita.
So unaona tuseme apige simu, niko guilt, naona mamangu amenipigia, unaona hiyo uchungu amekupigia na unamwambia
Mfika hivi eh?
Hello.
una pesa.
Halo.
Yes.
Hujambo?
Salama salama.
Namtafuta mama, yupo wapi?
Ameondoka tu kidogo, atakuja saa hizi.
Ameenda wapi?
Nimekuambia ametoka tu kidogo, atakuja saa hizi. Kwani wewe uko wapi?
Okay. No, akija mweleze atupigie, sio?
Eh. Sawa.
Mwambie tumemwanblock.
Haya.
Haya.
So unaona Obinna venye nakuelezea, as in nitafeel hiyo guilt yenye mamangu ameniomba pesa na namwambia sina, but huko amekuwa gaslighted na watu around, kijana wako ako na pesa, unaona. Wameona hapo umepiga advert ya Infinix, wameona umepiga advert ya kitu kampuni nyingine, so anaona uko na pesa na uko chini. So hizo ndo unapata uko na stress hadi umejifungia kwa nyumba wiki moja, umeanza kupost video za kitambo. So hizo ndo vitu ma content creators wanapitia, but tuseme nifunguliwe huko kwingine, TikTok ifunguliwe, kwa mfano ka wewe unaona uko na team, kuna mtu mwisho wa mwezi ikifika ama maybe venye unawalipanga ataenda na kitu kidogo nyumbani, au wangekuwa wapi? Unaona? Aya, mimi nimefunguliwa yangu, unapata nikuwe na team na make sure hata kasi mwisho wa mwezi na ushtua tu mtu, chukua hiyo kipanchi, mamangu pia yeye nimfanyie shopping, buda yangu pia nimfanyie shopping, na maybe madada zangu wenye wanaenda shule niwape nini kitu kidogo kidogo, unaona?
Okay. Okay.
Inamaanisha pia inasaidia kwa job employment. Unajua gavana kujanga inasema ati tutasaidiaje ati watu ni wengi, watu wanaleo wanataka kazi. Enda tao Sunday Obinna, najua hata ushaienda.
Many times.
Content creators ni wengi.
Many times.
Imagine au content creators wote wafunguliwe tu hata Facebook peke yake. Juu Facebook ndio inalipa vizuri sasa hivi. Unaona? Wafunguliwe hata Facebook. Juu wengi wamepita hiyo vitu zinahitajika, hawajafunguliwa. Wakifunguliwa ita provide job opportunity. Wale wezi, kuna wezi wa real sasa wenye wanapiga content bado, but bado wanaendanga tao kuibia watu simu, kuibia ma content creators simu. Huu mwizi Obviously opportunity ya job ikifunguliwa, ya nini, afunguliwe monetization TikTok ama wapi, itakuwa easy kwake kupata kitu ya kuwa na obvious atakuwa na cameraman wake. Huyo cameraman wake atakuwa anapata hiyo do kiasi, atakuwa anamwambia enda na hii nyumbani. Akimpea maybe huyo cameraman wake ako na dada yake mwenye ako shule, si ataenda ambaie kitabu, unaona?
Okay, let me summarize it all.
Yeah.
So the government, I know you're watching. This is what you need to tell the president. A lot of young people are jobless, but jobs are there. Jobs that they've created for themselves. It's known as content creation. Their office is Instagram, Facebook, TikTok, OnlyFans, and the rest. All right? The only way you can help them get self-employed is by enabling these resources, reward them better. We have a lot of resources in the country, but we are just not using them the right way. So we need to get a proper team, that is from CAK and the rest, to look at these other avenues that are here: Facebook, TikTok, Instagram, Twitter, Tinder, Periscope, Snapchat, and the rest.
Obinna, kuna, sorry kwa kuinterrupt, kuna excuse gava huwa inakuja nayo, wanasemanga content creators hawana nini, organization, unaona? So hiyo ndio excuse wao wanatumia, ndio maana ati hakuna mtu anaendanga kuongelea ma content creators.
Okay.
So hiyo ndio excuse wao wanatumia. Na content, wewe ni boss wako, ulijibuyia simu yako, gava haina hata empowerment ya content creators, unaona?
Okay.
Hiyo youth empowerment yenye anakuanga nayo. Mtu kama mimi nikipata, tuseme nipate comp, nipate GoPro, nipate as in, mashini tu yote ya desktop, obvious nikikuwa na push content, kuna watu kidogo maybe nitaandika na kuna watu kidogo nitasaidia. So hiyo ndo excuse wanatumianga, hatuna organization.
Okay. Okay.
Yeah.
So nimalize.
Maliza.
Okay. Thank you. You are so kind. Okay, so there are avenues that we can use to employ ourselves, but the government is doing very minimal to help empower young people to get self-employed. For example, I said this thing a while ago. I work on the digital platform. Today, if the internet got shut down, I'm jobless with all of these other 34 people who work with me. And they might suffer more than I would because maybe I might know 1, 2, 3 things here and there. And if them, they depend on coming every Monday, Wednesday, Friday, just shooting, they're like us with Obinna, then at the end of the month, they're waiting for a salary. If the salary is no longer there, they're all jobless. Then now we are not even helping remedy the situation. So for us to get more people off the streets and into work, which is content creation, which is now the future, digital job employment opportunities, the government needs to do better on that front. He has just spoken about many other ways that we can do it. So just rewind and watch it. I don't want to repeat it so we don't have repetition over and over and over. And stop waiting for us to come together in groups. Gen Zs don't operate like that. It's an individual thing. I might want to be in a group, he might not want to be in a group. But if I'm doing content creation and he's doing content creation, we are already in that group. Let's stop allowing Facebook, Instagram, TikTok, and all these other avenues to make money from Kenyans, and the money is not coming to Kenyans. You know, this is what you need to think about in the economic sense. If the money is not coming to the country, then we are wasting it because it's not being used in the country for development. You get? Like Instagram would make someone advertise on my Instagram, but hiyo pesa inaenda kwa watu wa Instagram, haikuji kwa Obinna. Because ikuja kwa Obinna, ndakuja hapa samaki samaki ni kule nilipa pesa imeingia kwa system. How watabuy stock and so on and so forth. It goes like that. The same way he said, if I'm here, I have a cameraman, nitamlipa. Cameraman anakula, anavaa, analocomote and like that and so on and so forth. So it's a very big industry that we need to support better. We are doing a poor job at it as a government, and we are hoping we'll get there. Sasa nimeona wasee washikwi ovyo ovyo tao. When you started walikuwa wanashikwa. Tulikuwa natolewa mbio.
Unanyang'anywa hadi stand yako.
Yes.
Kuna day tumekuwa na Ingosi bado na tulikuwa na dem moja pia tumetoka kushoot content.
Yeah.
Kuna karaa amekuja amenyang'anyana mse wa hawa wa kamera stand yenye yeye mwenyewe alijibuyia, unaona?
Yeah, it happens because they want to manipulate you to pay the money.
So ilibidi tukuje juu, ilibidi mimi na Ingosi juu mimi personally Auta nini content creator, as in uta inaitwaje?
Harass.
Uta harass content creator na mimi niangalie nipite. Mi lazima hata ukuwe nani, lazima nitaingilia nimtetee.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Aya, kuingia kutetea huyo cameraman amenyang'anywa stand, wanaanza kutusi huyo dem tuko naye malaya. Unaona? Au makarao.
Okay.
But uzuri Ingosi alitoa kadi yake wakamrudishia stand.
So yeah, we just need more.